La pili la kampeni hii ni kuwahimiza wananchi na umma kwa ujumla juu ya umuhimu na haki yao ya kimsingi kabisa ya kudai risiti katika kila manunuzi wanayowafanya kutokana na huduma au bidhaa walizolipia. Kwa maana hiyo, tuko hapa Kasulu leo tukiwahimiza umma na wananchi kwa ujumla juu ya umuhimu na haki yao ya kudai risiti katika kila mauzo wanayoyafanya, katika kila manunuzi wanayoyafanya.
Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kupitia hii kampeni ya Tuwajibike tunawakumbusha upande wa mwenye mali, kwa maana anayeuza, muuzaji, lakini na yule anayenunua awajibike. Wewe mwenye mali unapopokea hela ni wajibu wako kutoa risiti. Ukitoa risiti, yule aliyetoa hela ni wajibu wake kupokea risiti. Kwa hiyo ina maana ni two way traffic kwamba
Niseme kwamba sisi kazi yetu tunauza vifaa vya muziki kama vinavyoonekana hapa. Mimi niseme kwamba tunashukuru kwa habari hii ambayo tumetoa muda huu na maafisa wa TRA. Kikweli imekaa vizuri na ni nzuri. Kwa uhamasishaji huu kwenda kumwelekeza mfanyabiashara na kuhamasisha nini afanye, inakaa vizuri, inapendeza.
Huko nyuma, kiasi kwamba ilikuwa inaonekana sasa pale ambapo pengine pameonekana kosa, wanajaribu kulitengeneza, kulifanya kama fursa kwao, ili pengine mimi kama mfanyabiashara niweze kutetemeka, ni jinsi gani niweze kumfikia kwa kumbembeleza. Kumbembeleza nako kadri mnavyojua ni kutoa kitu kidogo, lakini huyu afisa tulionaye sasa hivi kiasi kwamba kwa kweli napenda nimpongeze sana.